A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Katika vikao tulivyopita tulianza na hadithi ya Imam Ali na tukasisitiza mandugu zangu kwamba zama hizi ni zama za kurudia dini. Ndugu yangu, fanya bidii, rudia dini yako, shika dini yako na jua hukumu yako. Anasema Imam Ali katika kuendelea na ile hadithi ambayo kwamba tulisimama mwanzoni, wa waladuhum ghaidha, na watakapozaa mtoto, huyu mtoto anakuwa ni mwenye kuudhi, ni kama umezaa maudhi katika jamii. Ataudhi yule, atachukiza yule, atakuchukiza wewe mzazi, atakuchukiza wewe mama. Yaani mpaka katika jamii utashinda, mimi nimezaa mtoto au nimezaa balaa gani hii? Katika hiyo hiyo zama ya mwisho. Anaendelea Imam Ali, waqabilat alqudhatu rusha au arrisha, na wakakubali makadhi kuchukua hongo. Zama hizi makadhi wetu, je, hawafanyi hivyo? Mimi sitaki kutaja nani, lakini je, katika ulimwengu wa hakika hawapokei hongo? Utapata moja mbili anapokea hongo, yule anaenda pale, nifanyie hivi na hivi na hivi, anafanyia na anakubali. Kisha anaendelea Imam Ali anasema waqalla alhaya, na haya ikawa ikapungua kiasi kikubwa sana. Haya si kwa wanaume, haya imepungua, si kwa wanawake, haya imepungua. Tunajua hii ni kesi ya kawaida kwamba masala na hijabu saizi imekuwa ni kitendo kilichopita katika jamii yetu. Masala na hijabu kwa madada zetu imekuwa ni kitendo kilichopita, yaani hatujali kabisa. Masala pia kwa wanaume kuvuka mpaka kiume pia imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo haya imepungua kwa kiasi ambacho kwamba wewe mwenyewe hata ukisimama saizi useme Waislamu tunaomba mvae hijabu, wewe ndio utapigwa vita. Ramadhani tu msichana wa Kiislamu ndio atavaa hijabu, lakini baadaye itakuwa hakuna kitu tena. Kwa hivyo waqalla alhaya, haya imepungua. Kisha wabarha alkhafa wa khuyifat at-tariq, na barabara zikawa na hofu. Ndugu yangu Muislamu, kuna barabara ambayo kwamba wewe huwezi pita kwa ajili unahofia, nikipita pale pengine kuna watu fulani watanivamia, kuna kitu fulani kitatokea, kuna kitu fulani itafanyika hivi na hivi na hivi. Watu wakawa na hofu, hii barabara ni mbaya. Kisha anaendelea Imam Ali anasema wamfasada nas, na watu wameharibika, yani watu wameharibika. Pengine mtu ambaye kwamba utajua huyu ni mtu mwema, ni watu wa kuhesabika, lakini watu wameharibika, madugu zangu. Anasema wakathura liwat, kulawitiana itakuwa ni yenye kukithiri. Si tunaona saizi ni kitu cha kawaida. Mpaka saizi kuna nchi ambazo kwamba zimepitisha mwanaume anaweza oa mwanamume mwenzake, na watakapoana wanapelekana pengine sehemu fulani, yule msimamizi wa ndoa anakuja anawaozesha na wanapatia certificate. Tafanyaje mandugu zangu? Na atapigwa picha, Watapiga picha ionekane kwamba wameoana na watu wafurahie, wapige makofi, kwa ajili kuna uhuru wa ndoa na kuna uhuru wa masala 1 2 3. Wakathara liwat wajarati salatin, na viongozi watakuwa majeuri, hawataelewa watu, hawataelewa raia yake, hawatakuwa ni wenye kuelewa mtu yoyote yule. Muhimu tu atakapoingia katika madaraka atakuwa ni mtu mwingine. Wajarati salatin, kuwa itakuwa ni kitu cha kawaida sana, kumaliza mtu itakuwa ni kitu cha kawaida, yani kufanya chochote mpaka awe ni mwenye kufika pale ambapo kama mfika itakuwa ni kitu chochote sana. Wajarati salatin wastahwadhat shayatin, na mashetani ndiye ambaye kwamba atakuwa anatawala. Kwani hatuoni saizi mashetani vile wamejaa tu, yani ndo wanatawala. Kama ndugu zangu, hizi ni siku za watu kuwa makini sana. Tunasema hivi kwa ajili umri wetu ni mchache, na utakapoingia na au nitakapoingia katika mtihani hutojua, na wakati ushaingia katika huo mtihani kujiondoa itakuwa ni ngumu, wakati ambao kwamba pengine itakuwa ni mwisho wa maisha yako, na pale baadaye utakapokutana na Mola wako hautakuwa na sababu yoyote kwa nini mimi sikufanya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ndugu yangu, ni wakati wako wa kuamka na kuangalia, je, mimi niko mbali na dini yangu, niko mbali na wajibu wangu wa kufanya kidini? Lakini nawasia ndugu zangu, tushikamaneni na watu wa nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.